Hakika ni kwa neema zake tena Mwenyezi Mungu tumeweza kuiona wiki nyingine mpya, hili nalo ameweza kulitimiza kwa mapendo yake. Habari za wakati huu mwanafamilia wa michezo, habari za wakati huu mfuatiliaji wa Wolves Sports Media. Asante kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii, na asante tena kwa wewe ambaye unaitazama video hii muda huu hapa. Mimi nikwambie tu ya kuwa kwa story nyingine zaidi za kimichezo, basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bwana, hapo jana tuliweza kuishuhudia Dar es Salaam Young Africans katika jiji la Mwanza au katika ardhi ya Mwanza wakifanikiwa tena kuiondoka na alama tatu muhimu baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Singida Fountain Gate. Mchezo ambao kama ambavyo tuliweza kuutazama ulikuwa ukichezwa katika hali ya mvua, na hivyo watoto wa mjini wakaupa jina la Kidimbwi Game. Sasa pengine labda ukupata nafasi ya kushuhudia vyema mchezo huo, mimi nikujuze tu ya kuwa moja ya jina ambalo linaendelea kuimbwa sasa katika mitaa ya Jangwani basi ni jina linalomhusu kiungo mkabaji wa kikosi hicho Bwana Jonas Gerard Mkude, ambaye ameonekana kuwa fiti zaidi katika takribani michezo kadhaa mpaka sasa ambayo Young Africans wameweza kucheza. Na jina la Mkude kama ambavyo tunafahamu lilianza kuimbwa zaidi katika michezo miwili ile dhidi ya Mamelodi Sundowns na ule mchezo dhidi ya Dodoma Jiji na mchezo wa jana dhidi ya Singida Fountain Gate, ambao mwalimu wa kikosi hicho Argentina Mwalimu Miguel Gamondi aliwaanzisha viungo wawili wa kabaji ambaye ni yeye Jonas Gerard Mkude pamoja na kiungo Khalid Aucho. Sasa wachambuzi wamekuwa wakimpa sifa nyingi sana kwa sasa Jonas Gerard Mkude kutokana na uwezo ambao amekuwa akiuonyesha uwanjani, na pengine wengine wanaamini ya kuwa kama Jonas Gerard Mkude ataamua kutulia na kuachana na zile mishemishe za nje ya uwanja, basi atakuwa ni mmoja wa wachezaji tegemezi sana katika kikosi hicho cha Young Africans. Nakumbuka tu ya kuwa baada ya mchezo wa hapo jana, mchezo unaofuata ni dabi ya Kariakoo pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 11 kamili za jioni, na mpaka sasa kikosi cha Young Africans tayari kimeshawasili jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea katika mchezo huo. Na bana, hii ni Wolves Sports Media. Mimi nikwambie tu ya kuwa chochote kingine kile cha kimichezo tutaendelea kukupitishia time hii hapa. Cha kukusisitiza tu usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.